Na mtazamaji, karibu kwa hivi sasa niwakaribishe wageni wangu hapa studioni ambao kama wewe ni shabiki wa soka, si sura ngeni, ni sura ambazo zishatufanya tukaimba sana viwanjani na tukafurahia matokeo, na hivi sasa ni watu ambao maisha yao wanayatumia sana kuimarisha vipaji vya soka hapa nchini Kenya. Karibu sana coaches Pamzo, unapokuwa unajipanga na msimu ukiwa na Posta Rangers, karibu sana. Matthew Otomax pia vile vile karibu studioni. Karibu captain wa milele, wajua kule tunasema wewe ni captain wa milele Musa Otieno, karibu sana. Naam, najua kuna mengi ambayo yameweza kuzungumziwa, lakini sasa hivi tuna siku 9 tuanze CHAN. Mmeona kikosi, kama mwelekezi wangu ataka kikosi tayari kishawekwa, kile kikosi rasmi ambacho ndicho ambacho atafanya nacho kazi Benni McCarthy kuanzia sasa hadi kuendelea mbele. Kikosi kimetoka jana kamili. Kama Pamzo, baada ya kuona kikosi, una lipi la kusema?
Kwanza ile kikosi naweza sema si mbaya, iko sawa, na najua wale wachezaji ni wakipewa support then najua wanaweza fika mbali, lakini mimi najiuliza maandalizi ndio kitu ya maana sana, manake tulikuwa na nafasi ya kucheza ile Four Nations hapa kwa jirani hapa Arusha, haikufanyika vile inafaa. So mimi naweza sema tulipoteza hiyo nafasi, maybe kocha angejua upungufu iko wapi. Na pia kuna wachezaji wenyewe hawana ile experience vile. Pata wachezaji tuseme tu kama Felix, mchezaji wangu hajacheza, ana cup yoyote. So nafikiria hapo kidogo angecheza hizo tuseme mechi tatu angekuwa na hii experience ya international games ikoaje. So wasiwasi yangu sana ni hii experience yao vijana wetu itakuwa vipi?
Itakuwa vipi? Na je, ana muda wa kuweza kurekebisha hilo kwa mechi za kirafiki ngumu?
Ni ngumu manake kwa sahii sioni kama tutakuwa tunapata mechi ile inaweza tusukuma sana kirafiki kabla tucheze CHAN zetu.
Na kama tutapata itakuwa ni za hapa hapa tu timu.
Itakuwa ni za hapa hapa, maybe tumecheza na Sharks ama Posta Rangers. Na pia ukiangalia timu zetu zote zile ziko hapa sahii ziko likizo, si vile timu zote zimeanza mazoezi. So ni changamoto.
Naam, Matthew Otomax. Kikosi umekiona kama alivyosema Pamzo ni kwamba kikosi si kibaya, lakini anaamini hakija apimwa vizuri na mechi za kirafiki. Ndio wasiwasi wake. Tungecheza ile ya kule ingemsaidia mkufunzi kujua wapi kuna kosa, wapi nitarekebisha. Maoni yako ni yapi?
Mi vile vile nitamuunga mkono mwenzangu hapa Pamzo, kocha Pamzo vile amesema because tulikuwa na chance kubwa sana ya kuweza angalia timu vile itacheza, vile timu itakuwa na shape, but ni dhihirisho ya wazi kwamba kumekuwa na kutoelewana kati ya federation na wakufunzi wa timu. So itatukosa sana because tuna approach tournament bila preparation.
Na unameleta hoja nzuri kwa sababu kuko na hiyo disharmony ama kwamba kuna maelewano yanaonekana pia kiwanjani. Na nyinyi kama ma legends labda nasema kwamba wakati kuna shida mnapaswa muingilie kati. Msipoingilia kati ili dau litazama.
Unajua sisi pande yetu kuingilia kati labda saa tutumie social media. Of which unajua pia pale kwenye mtandaoni ukiongea kuna wengine pia wataona ni kama hawajui kuna message una send. Because hata juzi vile tuliongea tulipoona nawaita power brokers. Team ilikuwa inafaa kwenda, washajua kuna hii tournament inakuwa, na hiyo tournament ilikuwa muhimu sana because I believe kocha Benni McCarthy hiyo ndio ilikuwa chance yake ya ku assess team. But inasemekana ama vile si tuliona hatukutuma watu wale wako na experience ya kwenda kuangalia mazingira, mpangilio kuko aje pande ile ingine.
Mazingira. Naam. Ushawahi kwamba ukawa katika sehemu ambayo Benni McCarthy yupo coaches, na sasa hivi ni kwamba kama watu wanaposema kwamba matarajio ni mengi kwa Wakenya, uhalisia ukoje wewe kama Musa unapoona kikosi kile? Na kikosi ndio kama hicho ambacho nakiona.
I think kwanza ningetaka sana kushukuru Rashid kwanza kwa kutupatia hii fursa ya kuja sisi kama magwiji, kama stakeholders wa football, at least kuangalia kuna CHAN ambayo inakuja.
No.
I think pili pia naweza shukuru sana Benni McCarthy na timu yake kwa sababu tuna miaka mingi sana za kucheza mpira hapa nchini na tushacheza, tushawacha. Nafikiria niko na pande mbili za Ile opinion alitoa ama wazo ile alitoa, kwa sababu ya kwanza I think namshukuru sana kwa sababu ya ni kocha ambaye ni professional coach. I think hiyo ni decision ambao makochezi wengi hawangefanya kwa sababu tunakuwa tunafanya kitu tukiogopa. Na tulipomleta Benni McCarthy, I think tulileta a professional coach. Yeye kwanza anaangalia wachezaji, kama wachezaji wako sawa, alitoka nje na bold enough akasema, "Hey, for the benefit of my players, I'll fight for them." Ni wakocha wawili hapa nchini wamefightia players kwa sababu huko kwingine kumekuwa tu tukienda, jamaa tu understand tu tucheze, kuna kesho, unaona.
Tucheze.
But coach amekuja akasema, facility haifanyi si vizuri.
Hii
Si wote tulikuwa tunajua tunaenda CECAFA, but preparation pia nikiongelea upande mwingine. Ya kwanza nasema Benni kudos kwake kwa sababu aliona wachezaji wake hawezi lala pale, hawezi fanya 1 2 3. Kama ni kocha wengine wangekubali, tungekuwa tu tucheze, jamaa si tunaanza, but mchezaji anafanya nini? Anaumia. Ya pili pia tuna ni preparation. I think tulikuwa tunajua pia preparation na CHAN inakuja, hizi mechi za kirafiki zingekuwa ziko pale awali mapema, kwa sababu kuna watu wako kazini, pengine mtu alilala mahali sababu bado siku 9 hatujacheza mechi yoyote ya kutupima, kuangalia hao ni vijana wadogo ambao wanakuja. Kuna pressure, kuna pressure ya CHAN. Unajua tuko nyumbani na lazima wachezaji wacheze vizuri, so ni kuomba, kwa sababu sisi wote kama stakeholders tukipewa hiyo nafasi, juu ni nchi ya Kenya, si shirika la mtu mmoja, sisi wote kama Kenyans lazima tuwe tuko pamoja, but shida ni kama utapewa hiyo nafasi ya kutaka kusaidia itakuwa ngumu.
Kuna kitu ambacho tunakizungumza na nafikiri kama nyinyi maanake mmeucheza na mpira wakati wenu mpaka sisi tukiwa tunafuatilia kuona ili swala la maandalizi ambayo sio ya kuridhisha sio neno jipya. Tuambiane kweli.
Ni ukweli, ni ukweli.
Kila kocha anayekuja kwamba maandalizi yetu, preparation, sio mechi za AFCON, sio CECAFA, sio CHAN, tatizo wala linakuwa wapi?
Unajua, yeah. Hapo kwanza kuna challenge kubwa sana, lakini unapata sana sana Afrika, eh? Kuna hii challenge ya preparations, na preparations zinamata sana hata ukienda tournament yote. Na vile tu umesema ama Musa amesema, si mara ya kwanza. Mimi nakumbuka, sijui kama Musa alikuwa kwa hii squad, eh? Harambee Stars walikuwa naenda Nigeria. Then kufika kule Nigeria ikakuwa hakuna uwanja. Ikabidi wacheze wa train kwa shule.
Kwa shule ya Kalaba.
Hey, lakini ujue bado walienda na wakacheza hiyo mechi. Na tukapiga results poa sana. Manake ilikuwa 1-1. Pata results poa sana ukicheza ugenini, upige 1-1, hiyo ni nzuri sana. Musa, mimi kitu na support sana McCarthy kitu amefanya. Si kocha wengi wanaweza fanya hivyo. Lakini tunajiuliza hapa mbele itakuwaje? Ita affect performance ya Harambee Stars kutocheza hiyo game. Manake usisahau Waganda wanaicheza, Senegal wanacheza, Tanzania wanacheza. So sisi tutakuwa tunacheza na timu gani? So hizo ndio swali lazima tujiulize. Apart ndio kocha amefanya decision yake, ameprotect players wake, lakini pia hawa wachezaji wetu pia, wacha niseme tusiwabembeleze pia sana. Maanake challenges zitakuwa kwa football. Na lazima wazoe hizi challenges.
Challenge. Kuna kitu ambacho pia kama ulivyosema kwamba Tanzania wanacheza, ukiangalia kama umesema Uganda wanacheza, Senegal wanacheza. Kumbuka hawa ni wachezaji wa nyumbani, ni vijana wa nyumbani, na wengine wana furaha manake ndio call up zao za kwanza.
Kweli kweli. Yeah.
Na unajua mtu anaanzia mahali kwamba ndio call up ya kwanza, naamini kwamba nikienda nikimfurahisha kocha nitazidi kuitwa, na pia kuna maskauti ambao wanakuja, naweza kutafutiwa na klabu fulani, klabu fulani, klabu fulani. Swali ambalo tunaweza kuuliza sisi kwetu sisi, nini kimefanyika sawa kuhakikisha kwamba mpira wetu hapa nyumbani unakuwa na mvuto na unakuwa na ushindani? Na ni wapi ambapo pamekoseka ambao tutahakikisha kwamba kesho hata Rashid akiitwa call up ya kwanza hatuna wasiwasi naye, tunasema hata kama atakosa experience, lakini naamini kwa asilimia fulani ataweza kuperform. Nini kimefanyika right na nini kinafanyika wrong kuhakikisha kwamba ligi yetu hapa domestic league inakuwa na ushindani na inakuwa ya kuvutia sana kwa
Mimi kwanza kitu naweza sema iko right, ni unapata sahii coaches wako wengi. Na coaches wale wenyewe wako na licenses. Hii ni kitu iko inafanyika kitambo. Then pia unapata sahii makocha yenyewe naweza sema tu macoaches wameinvest sana na mambo na modern football, kitu yote inaendelea ile yenyewe inaweza empower mchezaji. Nafikiri sahii tunafanya hivyo.
Pali tuna upungufu kidogo, mimi naweza sema ni mambo na sponsorship. Sponsorship nikisema hivyo, ukiangalia ligi yetu sasa haina sponsorship. Na kuna wakati tulikuwaga, Rashid we nakumbuka hizo time kulikuwa na sponsorship na mpira yetu ilikuwa ya hali ya juu sana.
Sana.
Sasa hii kidogo mimi naweza sema imerudi chini, na ni juu kwa sababu wenyewe hakuna ufadhili. Then unapata kitu pia nzuri ni unaona serikali pia imeingilia sasa mechi zetu. Na hata si football alone. We ukiona president anakuja kusalimia wachezaji wa Harambee Stars mazoezi, anawapatia motisha. Hii inaonyesha kuna support kubwa sana kutoka kwa serikali. Na hii unapata kitambo si vile ilikuwa. So unaweza sema tumepiga hatua hapo.
Naam, Matthew Max, tunafanyaje? Kwa sababu kumbuka kwamba hawa ndio wachezaji ambao ndio tegemezi, ni wachezaji ambao hatuendi nchi nyingine kutafuta mchezaji yoyote, ni hawa tulionao. Lakini nini ambacho tumewafanyia kwamba tuhakikishe kwamba tuna imani nao katika ligi ya nyumbani na wapi tuweza rekebisha?
Mimi pande yangu nitasema niko na imani sana na ile talanta tuko nayo hapa Kenya. Kenya since nyakati zetu tumekuwa tukikuza talanta. Kitu imekuwa hatuna ni hizo infrastructure. Na vile Pamzo amesema hapa, investment tumekuwa hatuwekezi sana kwa football. So unapata most of the time ni kama tuna struggle. Ukipata hakuna ile motisha. But of late tumeanza kuona kuna ma stadiums zinatengenezwa. Vile Pamzo pia amesema hapa, president anatembelea wachezaji, of which hiyo ni kumotivate wachezaji. Tukiweza invest correctly, tuwekeze tu kwa football yetu, because I believe hii ingine tuko nayo yote, wachezaji wapo, makocha wapo,
Tutaweza kutoboa.
tutaweza.
Na Musa pia vile kuweza kuzungumzia, kwa sababu tumeona kwamba katika kujipanga na vikosi lazima kocha kuna kitu anaona, anarekebisha, anafanya, lakini watu wameichambua tofauti kwamba itakuwaje leo Rashidi anaingia, kesho mwite Pamzo, kesho mwite Otama. Lakini naamini mkufunzi wakati mwingine anaweza kuwa aliona kitu ambacho akiwa pale na kambini akioni. Si dhambi mtu kurekebisha kitu ambacho sipo. Ama kiwewe kama unadhani kwamba psychologically ile inatoa imani kwa wachezaji ama psychologically inatoa imani kwa wananchi, kwa sababu wananchi wameona hizo changes.
Nafikiria kwanza, Rashidi, ningetaka kwanza kuchangia kwa point yao alafu nikujibu, kwa sababu unapata sisi wote tumekaa hapa, Pamzo kama senior wangu na mimi kama nimekaa hapa chini, nafikiria football imetujenga mahali tuko. Nafikiria sisi kama wa Kenya, nafikiria jambo ambalo tunaweza angalia kwa ukubwa sana kama pia government kuchangia, kwa sababu wachezaji wakicheza lazima pia wajue tuna wachezaji kama 20 ambao wanacheza Ulaya, hela zao zote zile wakileta, economy yetu itaenda juu. So nafikiri kama government pia inaweza fanya very big part ya kuangalia wachezaji wetu tunaweza wapelekaje kwa zile timu ndogo ndogo kule nje, kwa sababu zile hela tutakuwa wanapata kule watazileta. So tunaangalia mpira kwa kibiashara, tusiangalie mpira kwa kihobi, kwa sababu tunaangalia tu hapa. Imagine Pamzo alicheza India, alikuja akanunua nyumba yake kidogo. Mimi nilicheza South Africa, nilikuja nikanunua kidogo. Olunga ameenda, hizo ni hela ngapi tumeleta nchini? So lazima pia tuangalie mpira kwa ki-economy, itasaidia nchi kivipi. Pili, unasema kocha, mchezaji amecheza, pengine amekuja akatolewa. Kocha anaiangalia vingine, kwa sababu ile timu aenda kucheza nayo ni kama anatumia chombo ambao inajua inaweza kupiga Pamzo. So nina wachezaji ambao najua nikienda kucheza na Pamzo nitatumia Musa. Nikienda kucheza na Otamax, maybe Musa sitamtumia, nitakutumia wewe Rashidi. So lazima tu understand coach vile anataka timu icheze na kuangalia mechi iko kivipi, akibadilisha yeye ndio kila kitu, tumpatie nafasi yeye, kwa sababu wewe si kocha.
Na tumtakie kila
Sisi kama makocha ni kumsaidia tu, kumwambia pale, tunampatia mawaidha ndio, kwa sababu pia mpira imebadilika sana. Kuna watu wana analyze matches. Hizi mechi zote wanaenda kucheza, lazima wajue DRC Congo wako kivipi, lazima wajue Angola wako kivipi, tool gani nitatumia nicheze na Angola. Sisi kama mashabiki tunaweza taka kuona Kenya inacheza DRC Congo, wanasema hey, na Felix hakucheza kwa nini? Na pengine kwa hiyo mechi kocha alitaka kutumia player fulani kwa sababu anajua wala wacheza opponent anacheza nao. Sasa ni Tunachangia kumsaidia kuangalia decision yeye ndiye atamake.
Tunaweza kufanya. Sasa tuje katika hii approach ya hizi matches, maana Kenya ni macoaches kama mlivyosema, kuna vijana ambao wana vipaji, ni mara yao ya kwanza watakwenda kupambana na katika mechi za hizi mechi za CHAN. Na tunajua kwamba wale ambao tumekuwa nao hata kwa ranking wako vizuri, Wako juu yetu.
Wako juu.
Na pia ukiangalia historia ya mashindano haya na aliyopita wamekuwa wakifanya vizuri. Tunawashauri vipi wale wachezaji? Kwa sababu bado nyinyi ni wakufunzi, hata kama Benni McCarthy kwa pale, lakini wanawasikiza, mkipigia simu kwambia coaches kesho naenda kwa mechi, unanisha, najua mnaongea nao. Tunawashauri vipi hawa vijana?
No, kwanza ukiangalia ni confidence. Benni akichukua timu yake akimake hiyo final list, inakuonyesha tu ana confidence na wachezaji. Ata make list yake, kila mtu atakashifu, hiyo iko. Na akisikiza watu then atapata kitu anataka. Now unaangalia kwanza tuko A. A kuna Morocco na kuna Angola. Unaona Morocco timu zao zinafanya vizuri sana. Na ukiangalia Casablanca, Wydad, ukiangalia pia Petro Angola wanafanya vizuri. Na hii ni experience wako nayo, so watakuwa wanakuja kama favorites. Unapata Harambee Stars, sisi zile timu zetu zilikuwa CAF, haswa Gor Mahia na Police, hatukufika mbali. So ile experience players wetu wezi walinganisha na wale wengine. Kitu itakuwa inatusukuma sana Rashid, na utauliza Musa ama Otamax, manake sisi tumekuwa kwa Harambee Stars, watu watatusukuma sana ni mashabiki. Mashabiki wakikuja pale Kasarani ama Nyayo, wasukume wale vijana, itakuwa inasaidia sana pakubwa. Lakini tukienda pale tumenyamaza, maybe tuna kashifu tu wachezaji na maybe coach, hakuna pale tutakuwa tunafika. So mashabiki wataplay a very big part Harambee Stars kwenda mbele.
Naam, bila shaka na mwelekezo kwenye kile kundi ambao tunalizungumzia kundi A, ukaliweka hapa ndio ndugu zangu walizungumza kwa ukaribu kama anavyosema. Ametoa mfano Pamzo kwamba ukiangalia ligi za nyumbani kama Morocco, Angola, Zambia, DR Congo, ukiangalia ligi zao zina timu ambazo zina ushindani. Na ukiangalia katika mataifa haya huwa ni wachezaji wachache wa nje. Wengi ni wachezaji wa nyumbani, kumaanisha kwamba mkufunzi ana option ya kuangalia. Lakini pia sisi tunaweza jivunia tukasema kwamba ukiangalia dominance ya baadhi ya vilabu kama vile Gor Mahia ilivyokuwa miaka iliyopita na sasa hivi dominance ile haipo, inamaanisha ligi yetu pia inafanya vizuri. Labda haiangaziwi, lakini ama sinamaanisha kwamba tunafanya vizuri ama
Nafikiria ni changamoto itakuja kwa sababu pia itaangalia ligi yetu iko kivipi, kwa sababu wote ni wanacheza nyumbani. Timu zetu vile Pamza amesema, tukitoka pale nje hatuendi hata stage ya pili. Umeona, na hizi timu zote tuko nazo pale ni jukumu kubwa. But again ukiangalia coach kama McCarthy, yeye kwanza amekuwa na ile ana hope, yeye anaonesha wachezaji niko na imani na huyu kijana mdogo. Sasa wewe kama mchezaji ukienda kucheza unaona coach ananiamini. Unaona, na Pamza amesema mashabiki lazima sisi as Kenyans tuna objective yetu, tuko na CHAN, sisi ndio tuna host, tuko na Cup of Nations ambayo inakuja. Objective yetu ni gani? Na hizi mechi najua pia kocha anafanya mazoezi, anajua hawa ni DRC Congo. Mimi nikiangalia DRC Congo, hizi mechi zote tumekuwa tuko pale, kama niko mchezaji tuliwachapa, kama nimekuwa kocha na DRC tukawachapa, but ni motivation ile mchezaji akiangalia anaona pale Rashidi anasema vitu vizuri kunihusu.
Tuko na historia poa na DRC.
Unaweza, anaona huyu ni Msautiana amekuja, jamaa huyu ni center back, tunaweza piga hivi. Lazima tuwe as a team ndio tuta achieve. Umeona? Lakini sasa kila mtu akiko pale, wale vijana wadogo lazima wanajua CHAN. Baya tunaweza fanya, lazima tufike finali. Sasa kama wachezaji watafika finali itakuwa vipi? Mechi ya kwanza kama watashinda tutawamotivate kivipi?
Mimi nikiongezea kuhusu hii kundi A, naweza sema apart from Zambia, Morocco ndio inakuza, wana keep players wao because league yao iko very attractive. So they keep their players at home. Kenya hatutoi wachezaji wengi sana kwenda nje. So unapata tunaweza compete against Angola because most of their players, wale players toka Angola utapata wengi wao wako nje. Wale wazuri. Sisi wale wazuri wetu bado wako nyumbani. So competitively na being we'll be playing at home.
Naona Kenya tukifanya vizuri.
Kifanya vizuri. Na nataka tuje kwa utaratibu, mwelekezi wangu anipe kile kikosi kuanzia katika ile safu ya ulinzi, tuzungumze na wachezaji na waliocheza na ambao ni wakufunzi. Tuanze na ile defense, twende midfield mpaka kule striking force. Tuweze kuangalia tu sisi laiti kwa kuwa tumekuwa hapa tusaidie, tunaweza kuwa na probable lineup yetu gani sisi kama Pamzo, Matthew na Musa Otieno ili tuweze kuangalia
Sisi ni makocha wengi sasa kwa hivyo Rashid. Sisi pia ni makoches.
ni makoches pia.
Amani.
Sasa nataka tuangalie kama kwa makipa tukiangalia kuna Faruk Shikalo, Brian Omondi, Sebastian Wekesa. Nyinyi mmeweza kuangalia katika mechi zao za nyumbani. Kocha atafanya mambo yake, lakini kiwewe unadhani kwamba nani katika mechi inayokuja ukimtazama wako kama Pamzo, kama Matthew, kama Otero anafaa labda pengine tukasema huyu atuanzie mechi ya kwanza, tukianza na makipa.
Yes, kweli.
Labda pengine nianze na Matthew Otamax.
Hebu yeye ndio kipa.
Nikianza na makipa, sina tashwishi hapo kwa Brian Omondi na Faruk Shikalo.
Hawezi cheza wawili.
Wacheza okay. Nitapatia Faruk Shikalo because ile experience amekuwa nayo. Tumekuwa naye national team. Musa, unakumbuka ile time ya Bobby Williamson, the experience.
Je experience, maybe je experience.
Yeah.
Ataweza kwenda kwa vile. Twende kwako Musa, na utasaidiana na Pamzo pia. Defense yetu. Kwa sababu lazima tuwape moyo wa vijana, unajua
Ukweli.
Sawa, Rashidi, hii ni opinion yetu.
sio ya kocha, kocha atapanga kikosi chake.
Ndio hiyo ni opinion yetu kulingana na tunacheza nyumbani, ni mechi ya kwanza, but pia Rashidi lazima tujiulize. Unajua hatujakuwa kambi na hao wachezaji pia. Tukafanya nao mazoezi.
Okay.
Si hapo ndio ni sawa tu, Pamzo najua bado unaenda. Pamzo najua bado unaenda, sawa. But mimi namba 3 ninapatia Abud kapteni.
Kapteni ana namba 3.
Juu bado kuna Siraji iko pale, unaona, but nampatia kapteni Abud.
Haya, namba 2.
Ukienda kuwa naenda na experience, eh? Mimi ndaenda na Daniel Sakari.
Sakari pige fullback 2.
Yes, apige fullback 2. And then hapa maybe tutasaidiana na Musa because 4-5, eh?
Katika 4-5.
Na hii ndio spine. Musa sema ni spine. Ushaweka Faruk. Sasa central defense ina mata sana. Na mimi ndapatia Alphonse Ombija alafu na Sylvester Owino.
Alphonse Obina na Sylvester Ombe.
Kwanza ndakuwa naangalia timu gani wanacheza kwa sahii. Wanacheza Gor Mahia. Gor Mahia kumekuwa na pressure, a lot of pressure na fans wao. So hata hii pressure yetu tukikuwa tunacheza Kasarani maybe wanaweza istamili, eh? Na pia nafikiri wamecheza nje kiasi, eh? So kwa hiyo central defense kuna experience, although pia kuna Michael Kibwage hapo hivyo. Yeye pia ni mzoefu sana hapo hivyo. Lakini kwa sasa sitaenda naye manake pia si vile amecheza pale Tusker.
I think hapo nitamuunga Pamzo mkono in a sense that unajua pia ukichagua tumesema lazima kuwa na spine kwa sababu ukiangalia kwa goalkeeper tumeleta experience.
Amecheza AFC.
Na pia ukiangalia hapo Alfonso na Sylvester kuna ile aerial power inakuja in.
Sylvester. Naam.
Na ukiangalia DRC Congo pia ni wachezaji ambao ni wakubwa, unajua kuna that physicality.
Na utatumia
But again ni kulingana na sisi, unajua ni maoni, unajua pia lazima tuseme hiyo, unaona.
maoni na ni vizuri sana kwamba kikosi kingekuwa ni Faruk Shikalo apige Abuda namba 2, anasema Daniel Sakari aende fullback 2, alafu Alphonse Ombija na mwenzake Sylvester. Twende katika wachezaji wa kiungo cha kati ili tutengeze. Ni maoni tu ya wakufunzi ambayo wanayazungumza. Wanasema mechi hii watu wa approach yake iwe more of experience kuliko talent, sivyo? Tukiangalia katika wachezaji wa kati kuna Brian Musa, Alpha Onyango, Stino Odhiambo, Ben Stanley na Marvin Nabwire.
Hapa katikati ndio kila kitu. Na ndakuwa naenda na Alpha Odhiambo, then ndaenda na Austin Odhiambo. Austin, yeah, I mean Alpha Onyango na Austin.
Utakuwa na Zagor Mahia experience ya katikati.
Manake wamecheza pamoja.
Pressure.
So wanajuana. Alafu hapa katikati sasa kwa shimo ndaenda na Marvin Bwire.
Marvin Bwire.
Pale Police amefanya vizuri sana. Na ukiangalia pia set pieces amekuwa anasaidia sana Police. Alafu pia Musa tu vile umesema, ikikuja pande wa kubattle kwa midfield, Bwire sana ni mzuri. Ikikuja pande wa sasa ni brain nini na nini, then Alpha na Austin.
Watembea hapo katikati.
Yes.
Na nyote mnakubaliana na hiyo katikati.
Tunakubaliana because I think vile tunasema lazima tupate kikosi inatoka ni kwa nini, unajiuliza kwa nini na ni watu wagani wanaenda kucheza nao. Inaweza kuwa pengine Ni opinion yetu, tunaangalia ni DRC Congo, ni mechi ya kwanza, unajua lazima watu pia washinde. Unajua pia mzee yuko pale kama president anakuja kuangalia mechi, unajua.
Labda tuweze kuangalia washambuliaji, kikosi ndio kama hicho tayari. Jana mliweza kusikia Benni McCarthy anasema kidogo hataki kumharakisha Mohamed Bajaber, kama umeweza kumsikiza jana Bajaber, kwa sababu anasema hataki kumlazimisha, ametoka kwa injury.
Injury.
Kwa hiyo ni kwamba tukimweka yule tukijua kwamba hatumuharakishi, tukibakia nao wengine tunakwenda kushambulia vipi dhidi ya DR Congo?
Tuko na Muchiri pande moja, Boniface ulinzi, and then hapo juu unajua kwa sababu ukiangalia Ryan pia ametoka kwenye injury. Masud Juma amekuja, I think mtu anaweza tupatia that pillar. Ukiangalia tunasema ni spine, because ukiangalia vile pia kocha anasema Masud Juma yuko pale juu, hiyo ni spine yetu. Katikati kuna wazoefu, kuna number 10 Austin yuko pale, midfield kuna mtu mmoja Nabwire yuko pale, goalkeeper kuna Sekalo yuko pale. So unapata hiyo yote. Hizi zingine zinasema ni branches kwa sababu zinaweza anguka zikatoka, lakini pale juu yote I think inaweza kuwa
Branches peke yake. Na kitu ambacho kina Pamzo, utakuongeza kitu?
Yeah, so Musa, ukiangalia squad ya coach vile ameita, kwanza najua atakuwa anacheza 4-3-3 na tayari tushaweka midfield yetu ya watatu na central na defense ya wanne. Hapa mbele lazima watakuwa watatu, Musa.
kuna moja ndio nimesema Boniface kwa upande moja
Umesema
Boniface
and then na
Boniface,
Muchiri na
Masud.
yes,
Masud.
So basi inamaanisha pale katikati kuna Alpha, kuna Austin na Marvin.
Masud hapa
Maybe moja tenda
So it's either coaches kama atakuwa anachezesha Masud adrift on the left, on the right, because Muchiri atakuwa anacheza on the left, eh? So Masud atakuwa na drift on the right, then maybe Felix anaweza chezeshwa hapo hivyo, sijui vile ana plan ama sisi tunasema tu. Austin Odongo sifikiri kama atakuwa anachezeshwa sana, manake bado ni kijana mdogo na ana experience kucheza pale mbele ama kulead attack. So basically Musa, kitu mimi na vile tu umesema Musa, Ryan maybe atakuwa anaingizwa maybe kama dakika maybe zimeenda, manake hiyo juu ya injury. So ni mtu hawezi anza. So hapa hivi most probably ni Masud, Felix alafu na Muchiri.
Na Muchiri. Na lakini ukiangalia pia kitu ambacho nimefurahi kwamba mnapokuwa mnajaribu kufikiria, inamaanisha kwamba pia vile vile McCarthy ana option nyingi kwa kosa ambao ataweza kuchukua, inategemea na formation ambayo atakuwa
Yeah.
anataka kucheza
Yes.
anataka kuweza kucheza. Hivyo basi inamaanisha kwamba tutakuwa na kikosi kizuri ndani na tutakuwa tuna benchi zuri nje ambayo tukifanya substitute itaweza kutusaidia zaidi.
kabisa.
Hawa vijana wanacheza under pressure.
Kabisa.
Tusidanganyane, wanacheza under pressure kwa sababu kama unavyojua Wakenya wanataka Mkenya aje alelewa kutopata matokeo bora.
Yes.
Yaani kwa kila chochote, ni shambani, ni wapi, Mkenya lazima apate matokeo bora. Na kuna shinikizo ambalo linakuja wakati wenu uko kwa hakuna social media nyinyi.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ni kwamba nikutane barabarani ndio nikwambia jana Pamzo bwana ile mechi, lakini kama unioni tunasonga mbele. Tunaweza kuwaelimisha vipi? Kwa sababu wako mitandaoni, wako wapi, na kusema la kweli maoni ni tofauti. Kuna wengine wanawapraise, wanawasifia, kuna wengine pia wanawaambia hakuna kitu, mwaenda tu formality hivi na hivi. Tunaweza watayarisha vipi? Kwa sababu hawa ni mabalozi wetu katika hii CHAN.
No, kwanza sisi kama former players nafikiri tunaweza play a very big part. Kwanza ni kuwa encourage na kuwa praise vile umesema. Then kocha pia, na najua hiyo ni jukumu lake na wale wenzake wale wako pale. Enyewe kuna hii kitu si usema kama Wakenya tunaweza. So McCarthy akikuwa na insist na hiyo kitu tunaweza, then itawezekana. Now Musa ama Rashid, ukikuja kwa hii squad yetu, nani ndio senior player hapa hivi Musa? Nani ndio senior player? Huyu senior player atakuwa na sukuma hii timu na ni Abud.
Abud. Naam.
Abud nimefurahi sana vile amekuwa anaongea, atakuwa wanahabari na hata wakati rais alikuwa pale hivyo, inakuonyesha tu ni kiongozi. Abud tunataka kuona akiongoza hii timu. Na Abud akiongoza hii team, vile tu maybe Musa pia alikuwa anafanya, akiongoza hii team, then hii team yetu itakuwa inafika mbali na hata hiyo pressure unasema itakuwa. Na lazima pia asaidiwe na Juma. Lazima amsaidie sana na kina Austin. Manake tu kama central, kama defense kuna mtu anaweza sukuma. Goalkeeper Farouk yenyewe yuko experience. Najua atakuwa anaongea kutoka nyuma. So hizo ndio vitu tutakuwa tunataka kwa hizi games tunaenda kucheza.
Naam, bila shaka ni ushauri mzuri kwa sababu kwa hesabu za haraka haraka unaweza ona tuko katika kundi baya. Lakini kama tutajipanga vizuri tunaweza kuwashangaza wengi kwa jinsi ambavyo tutaweza kufuatilia hizi mechi. Na kama ulivyosema, ushindi wa kwanza mtazamaji ni mashabiki wajitokeze kwa wingi. Legends wanasema mashabiki wakijitokeza watakuwa tunawasukuma wachezaji wetu, na pili akasema tuwe na viongozi pale ndani.
And I think pia Rashidi, kuongezea kwa Pamzo, unapata uzuri kwao wako na kocha ambaye pia ametoka mtaani pale Cape Town, wala goalkeeper tena ambao pia ametoka pale mtaani, na hizi station zote wote wamekuwa, and then kocha pia amecheza mahali kuna pressure. Na najua pia yeye kama kocha kuna zile vitu amefanya kwa mazoezi kuonesha vijana ambao kuna saa pengine mashabiki watakuwa wanapiga makelele. Kuna session ambao wanafanya nao, kwa sababu session zote lazima utacoach. Kuna session ambao vile utacoach tuko chini, tutatendaje juu, but Pamzo again as a senior tunasema jamaa tunaweza saidiaje hao wale watu pia sisi kama leaders, kwa sababu kuna vitu zinaenda vibaya. Nakumbuka Otamax alikuwa kijana mdogo nikicheza, so alikuwa mimi ndiye alikuwa captain wake, mambo ni mbaya kwa kiwanja. Na Pamzo amesema senior, you as a senior player unaweza punguza ile pressure pale kwa kiwanja ndani before hata ifike kwa kocha, jamaa Pamzo kwako kwaje, ni kubaya, Otamax kwako ni aje, tutengeneze before hata tuende kwa kocha, kwa sababu sisi as vijana pia sisi lazima tunakaleka kwa ketu.
Na kuongezea tu vile Sini hapa amesema, nakumbuka mechi yangu ya kwanza ya pressure ilikuwa against Algeria kule.
Naam.
Na kuna mahali Pamzo alipiga juu, ball ilikuwa inakuja sana. Pamzo akapiga ball kwa opponents kuclear.
Kwa clear.
Nikamwambia tujaribu kukeep hivi, akaniambia tulia. Kuna time tulikeep ball Egypt na tulikuwa we looked so so good, but at the end of it si ndo tulishindwa. So far so good, hatujafungwa, tulia.
Tulia.
Alafu nyingine za taka sana mashabiki wetu, moja Kenyans tumekuwa known for not being patient. Hii team tusiwapatie pressure mingi sana. Tunaunda timu, ukiangalia ni timu bado pia young, changa, na focus yetu kubwa sana naangalia ikiwa 2027, of which tukiwasukuma na hiyo home advantage, twende tu na positive mind kwa vijana wadogo, twende kwa support, bao zitakuja zenyewe, na the more tunawa support, the more confidence yao pia tutakuwa tuna build.
Cha. Naam. Naam. Naam, bila shaka tutakuja tuzungumze mengi. Kuna swali nitakayokuuliza baadaye kwa sababu pia na michuano ya CHAN ni michuano ambayo pia wachezaji wako sokoni kama mnavyojua, kwa sababu makocha wengi wa nyumbani na wa nje ya nchi watakuwa wanafuatilia hii michuano ili kuspot talent. Na kuna balance pale ya mchezaji kucheza according to instruction of the coach, na wakati mwingine kucheza akijua kuna mtu huenda ako mahali ambao ananiangalia. Tutabalance vipi? Nyinyi mlikuwa hapo, tutabalance vipi? Kwa sababu wengi wanasema wanataka kutoka kama wachezaji ili wakatafute riziki mahali kwengine. Tutabalance vipi ndio wachezaji wetu waweze kutupa performance nzuri na pia vile vile waweze kama ni kufungua njia za wao kusonga mbali, wasongee bila kuharibu performance ya huo mchezo. Mtazamaji, tutakuja kuzungumza mengi baada ya muda msiokuwa mrefu, lakini umeweza kupata kikosi ambacho maoni tu hao wamesema kwamba experience ni muhimu sana kwa mechi yetu ya kwanza, tumjue mpinzani vizuri. Wameweza kutoa maoni yao. Kwa hiyo tukirudi tutakuwa tunawapa nafasi ya waelimishe wachezaji, alafu baadaye niwatakie kila laheri, ili kama tunamkaribisha waziri na pia nao wanaweza msalimia waziri na wakampa maoni mawili. Kwa hiyo tukirudi, mwelekezi wangu atanipa kama dakika kadhaa tumalize na malegend, alafu tuanze na waziri wetu.